Dullyvany Asante Fans. Hili shindano litakuwa ni shindano la kila wiki, litakuwa ni shindano la kila wiki, lakini litakuwa likiendeshwa kwa vigezo na masharti. Inakuwaje? Vigezo na masharti vya kuweza kuingia kwenye hili shindano, kwanza unifollow mimi, pili ufollow page ambazo mimi nitakuwa nimezifollow, lakini tatu na cha mwisho uweze kumention watu watano kwenye comment hapo chini ili uweze kujishindia kiasi cha pesa ambacho tutakuwa tunakitoa kila wiki. Na sio pesa tu, tuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavitoa, lakini kwa wiki ya kwanza ambayo ni leo tutaanza na kiasi cha pesa. Ya, mimi nadhani hayo ni machache ambayo naweza kuyasema kwa siku ya leo. Kama kuna maswali, fanya hivi ni kwanza kutaka kurudisha fadhila zangu kwa wananchi ama support ambao watu ambao walikuwa wananigea. Unajua watu wananisupport sana. Wamekuwa wakinisupport kwa muda mrefu na nimekuwa nikitengeneza naamini vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo sasa na muda wangu wa kusema asante, ndio maana inaenda kwa jina la Dullyvany Asante Fans. Lakini vile vile nimekuwa nimefikiria kiupana zaidi. Unajua mimi nafanya kazi na watu wengi, nafanya kazi na makampuni mengi, lakini nimekuwa nimefikiria kiupana kwamba je, napofanya kazi na hawa watu wanapata faida gani na mimi? Ndio maana tukaweka kwenye ile category. Sasa hapa tunawakaribisha hawa wafanyabiashara pia, tukaweka category ya kwamba unifollow mimi, ufollow page ambazo nitakuwa nimezifollow, ambazo sasa pia hizo page nazo zitakuwa zinawasilisha shukurani zao. Unajua mtu kama Bona TV labda leo hii anataka kusema asante kwa watu wake, inakuwa ngumu kidogo kuwafikia, lakini kupitia mimi labda anaweza akasema asante kupitia watu wake, labda anasema mimi nataka nitoe t-shirt kwa watu ambao wanafuatilia online TV yangu, mimi nataka nitoe kitu fulani kutokana na watu ambao wananifuatilia. Kwa hiyo wananipa mimi kisha mimi nawasilishia kwa watu. Yeah. So mpaka la kwanza sasa nishali. Kweli kama tunavyo tiliwa mkazo kwenye serikali yetu kwamba tufanye kazi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza akakupa au labda kukupa bila kukifanyia kazi. Hicho kitu kinaweza kikakutesa baadaye. Kwa hiyo lazima kitu ukifanyie kazi ndo ukipate. Alafu pia kuchangamsha akili, unajua kutaka kuleta pia watu kuwa busy pia kwa sababu wako ndani. Kwa hiyo ndani tumeambiwa kidogo tusiwe na movement nyingi. Kwa hiyo ukikaa ndani unaweza ukafanya mashindano na hivyo ukaibuka mshindi. Ya, swali la pili lilikuwa linasema kwamba
Kiasi ambacho utakitoa kwa wiki hii.
kiasi cha wiki hii sasa ni tutatoa shilingi 500,000 kwa watu watano. Na namna ya kupata huyo mshindi sasa ni namna ambayo tutawaonesha sasa. Sijui ningepata simu hapa ili niweze kuonesha namna ambayo tunaweza mfano kama ukiingia kwenye post husika, labda ndo nimesema hii post ya leo ndo inabidi ifanyiwe vigezo vyote, labda unifollow mimi, ufollow watu ambao nimewafollow, lakini uweke comment zako kwenye hiyo post. Mshindi atapatikana kwa kigezo kimojawapo kikubwa pia cha kucomment. Mfano kama kuna post yangu hapa labda ina comment 1500. Kwa hiyo tutachofanya sisi ni kuifunga simu rubber band, kuiweka rubber band hapa kati ama namna yoyote ambayo itatenganisha screen, itakuwa juu na chini. Tuta score up. Tukisha score up, jina ambalo litakuwa katikati ya screen. Yaani jina shindano langu mimi kiukweli halichagui. Kama una access ya kuweza kuingia kwenye mtandao, kujiunga na mtandao wa Instagram, basi unaruhusiwa kucheza. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuchagui mtu wa kucheza. Mzee, mtoto, mwanamke, mwanaume, wote twende. Yeah.
Mashindano ambayo yanakuwa yanaanzishwa sana kama unachokifanya mara nyingi inakuwa kwamba yaani mshindi ameshajulikana tayari, hasa kwa mji wanu. Sasa hatujajua kwa Dullyvany ni vigezo vipi ambavyo umejiwekea ama kamati yake ni vigezo vipi ambavyo vimesimama kwamba hapa sisi mshindi atakuwa huyu, na kwa kuzingatia hilo.
Kwanza shindano letu litakuwa na tofauti na mashindano mengine yote Kuanzia kwenye kuchagua mshindi na pia kwenye kutoa zawadi. Ndio kama tunavyoonyesha hivyo, yani njia itakuwa ni huru. Yaani kucomment kwako wewe ndo kutakufanya wewe kuweza kuwa mshindi. Kwa hiyo unavyo comment zaidi ndo zaidi ambavyo unavyosogelea ushindi, sababu ni easy game. Tunatenganisha screen labda na kitu chembamba, tukipeleka juu, huwezi kupeleka juu kwa kumake au kwa kuedit jamani. Unapeleka juu vitu vinaonekana pale live, hivyo unakuwa mshindi.
Na shindano hilo labda litadumu kwa muda gani?
Kiukweli shindano hili ni la muda mrefu, kwa sababu pia tumeangalia kwenye engo nyingine kama nilivyosema mwanzo kwamba of course nimekuwa niki deal na watu ambao nafanya nao kazi wengi. Kwa hiyo sasa nahitaji kuwapa watu wangu uhakika wa kupata naweza nikasema followers ama watu ambao wanaweza kufuatilia biashara zao. Unajua leo hii mimi unaweza ukanikabidhi tangazo lako, ukaniambia bwana, naomba unifanyie hili tangazo, si ndio? Mimi nikakufanyia watu wakacheka, lakini litakupa impact wewe. Ushafahamu eh? Litadumu kwa muda mrefu kutokana na watu ambao watakuja pia kutoa shukrani zao kwa watu. Kwa hiyo kama watu pia wataendelea kutoa shukrani, basi na pia shindano letu litaendelea kudumu. Yeah.
Kwa nini tumefanyia Bora TV?
Zina mlengo wa kumchafua na kumshusha sifa yake katika jamii. Kwa hiyo the moment tulivyoipata ile taarifa na zile picha tulivyoziona kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinasambaa, mimi kama mwanasheria nilichokifanya, na nafikiri wengi ambao mlipita kwenye page yake ya Instagram mmeweza mkaona ile barua ambayo tuliandika, ikabidi niandike haraka ili kuweza kuwataarifu watu kwa sababu tayari ilisha provoke na tayari ilikuwa ishasababisha baadhi ya madhara kwa sababu ilikuwa ina trend kwa kasi sana. Kwa hiyo ikabidi tu address watu kwamba hakuna uhalali wowote wa kile kitu kilichokuwa kinasambaa mitandaoni, na hakuna uhalali wowote na hakuna ushahidi kwamba zile picha zilikuwa zinamhusu nani? Zinamhusu Dullyvine. Ukiangalia ni vitu ambavyo ni mtu mmoja au wawili au wangapi walikaa wakafabricate kile kitu ili kuweza kumchafua kwenye jamii. Kwa hiyo the action ambayo nilitake ilikuwa ni ya kisheria ya kuandikia barua, na in case kama mtu angeenda tofauti na ile, basi tungeweza kuchukua taratibu zaidi za mbele zaidi za kisheria. Lakini nashukuru kwamba watu walikuwa na mwitikio, walielewa, watu wengi walielewa, waliipitia ile posti wakafanya yale ambayo tuliwaomba, na wengine pia walipitia zile picha na nini, wakaona kweli ni kitu ambacho ni hakina ukweli wowote ndani yake.
Ni moja msaada kwa sababu sio shindano ambalo linakwambia nenda kwenye kibanda kile kapange mstari, uingize hela kwenye lile gurudumu, ubonyeze bonyeze ushinde. Ni kitu ambacho unakaa nyumbani umerelax tena na kukinga, kwa sababu ukiwa unalicheza kwa muda mwingi una comment sana, itakupunguzia hata movement. Kwa hiyo na pia hata kama utashinda zawadi yoyote, kama itakuwa ni pesa, kama itakuwa ni nini, kama itakuwa ni nini, naamini utanunua vitu ambavyo vitaweza wewe kukuprotect zaidi kwenye janga hili. Kwa hiyo ni pia moja ya shindano ambalo tunafanya ili tukingane kwenye majanga kama haya. Yeah.